Na kombe la FKF pale Mozzart, tuangazie sasa ukuzaji wa vipaji chipukizi hasa mashinani. Kunani shirikisho ama rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini FKF Nick Mwendwa amedokeza kwamba uwepo wa ligi nyingi za chipukizi kutachochea kabisa ukuaji wa uboreshaji wa viwango vya soka nchini. Mwendwa ameyasema haya kwenye hafla ya kufunga ligi ya chipukizi mtaani Babadogo, kaunti ya Nairobi hii leo.
Hii game imetufund, tunachezanga tu friendly, lakini sikuwa na imagine kama tutakuja kuchezea kwa FKF. Imetufund hivyo. Kama mchezaji mi nimebambika juu nimekuja hapa, nime gain vitu. Mi ningependa kuchezea national team ya Kenya. Ningependa tu nikiona tu nimeingia hapo national team ya Kenya ndabambika tu sana. Hadi mzazi wangu atafurahia mtoto wake amefika pahali.
Tuna yenyewe ni mzuri, ina support vijana kuonekana. Mimi niko tu na tu kuchezea kaa harambee hivi. Maisha imekuwa tu hivi hivi juu unapata una boots, una kiatu. Saa hiyo time ya tizi huwezi pata vizuri. So ukitrain mguu tupu inakupea tu ka challenge hivi, ukipata kiatu unarudi.
Nimeona federation wana recognize mpira ya chini kuanzia hii muhula, na ombi langu kabisa ni kuwa federation wanafaa kutusaidia kwa sana, juu unaona sasa sisi ndio tutatengeneza wachezaji hapa chini, na tushawatengeneza watu wa juu wanawapoach, lakini sisi ndio tumeumia nao. So tungeomba tu federation kitu ya maana ile wangetufanyia ni pia sisi watu recognize, watupatie hiyo mambo na FIFA Connect register ya watoto wetu kutoka chini, ndio kama atafaulu kuko juu, mimi mtu hapa chini grassroots nikuwe natambulika. So hiyo ndio ombi letu kubwa kwa federation sana, juu kama wamefika mpaka saizi wanatuwekea hizi mafainali manini, hiyo ndio kitu next ile wanaweza kufaa kutufanyia ya maana sana, na jua makochi wengi watashukuru sana, na kuna wale watakasirika na hiyo sababu walikuwa wamezoea kutuumiza sisi watu wa grassroots.
This is football development at the bottom. This is the most exciting thing you can do as a federation, because the kids you see behind me, under 15s, under 13s, in the whole of Nairobi, in every place, in every small dusty pitch, without shoes, without kids. We've been doing this now for a couple of months, and the kids have come out strongly. They like to play and be there to compete every day. This is where the next Michael Olunga will come from. And this is the job that we are doing everywhere in the country, to find the talent so that clubs in Kenya will not lack talent in the years to come. The kids that are here will play for Harambee Stars 10 years from today. 10 years from today, 15 years from today, we have the talent streaming every year. If we continue to do this, I can assure you that we become a World Cup nation 10 years from today consistently. This has never been done properly in the country. Now we have the tools to do it. We're doing it in the most localized manner, and the kids are enjoying it, the girls and the boys, and I'm sure this is going to be magnificent. So you cannot have a school without teachers. You must train the teachers first. So when you have a school, then the kids have teachers. And that's what we have done.
Jitihada hizo ambazo zinapigwa kuona kwamba vipaji chipukizi hasa kutoka mashinani, eneo la Babadogo ambalo limetoa wachezaji tajika, mzungumzie Michael Olunga.